Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Leo hii tunatoa faida moja ya uradi wa Dharnun. Dharnun ni miongoni mwa jina la Nabiullah Yunus. Ana jina wa Dharnun, sahibul hut na Yunus, ana majina matatu bwana. Na baadhi wanazuoni wasema kwamba ana jina lingine sahibu dhulmat, rafiki wa kiza. Wakati alipomezwa na samaki ulechewa, akakaa kwenye tumbo la samaki kwa muda wa siku 3. Baadhi ya riwaya kuna ikhtilafu kubwa ya wanazuoni juu ya ukaji wa kwenye tumbo la samaki. Asema alipata kiza cha usiku, akapata kiza cha bahari, akapata kiza cha kuwa ndani ya tumbo la samaki. Ni mkasa ambao ulimkuta nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, mkasa ambao kama isingekuwa tasbihi na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naona hali ya Nabii Yunus ingekuwa ni mbaya sana. Mwenyezi Mungu akasema kama asingefanya hivyo angelikaa kwenye tumbo la samaki miaka mingi sana. Sasa kuna jambo la kujifunza katika jambo hili. Nabii wa Mwenyezi Mungu, maneno aliyozungumza ndiyo yaliyokuwa nusura ya maisha yake. Maneno kwa maneno tunapata tanbihi kwamba hata hizi dua tunazoziomba zinaleta nusura kwa kusema. Unaweza kuona wewe unasema subhana subhana, lakini ndiyo hiyo ndiyo inayoleta nusura, kama ilivyoleta nusura mja wako nani? Yunus alayhi salam. Wakati mle ndani hali imeshakuwa nzito ndani ya tumbo ya samaki, akapata tanbih ya kuona hapa tayari nishafanya makosa, ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akaanza kunena, yuko kwenye tumbo la samaki aliyokuwa amesujudu, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akawa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wakati anasema hivyo tayari yuko katika kiza kinene, kiza cha bahari, kiza cha kwenye tumbo la samaki, kiza cha dunia, yuko katikati ya kiza. Na wanazuoni wamezungumza kwamba mtu ambaye anaosoma uradi huu basi azime taa ikiwezekana na ajifunike na lilibrangeti au yuko ndani kwa ndani kabisa. Ndio walivyotufundisha mashekhe. Kwa nini? Hai ndio ni suna ya kule kwa aliyopatwa na habari hizi Nabii Yunus alayhi salam, jifungiwe kakiza. Siku za nyuma wakati tunasomeshwa hii uradi, chumba tunafanyia uradi huu kinafifitikwa kabisa kabisa, kinakuwa sildi kabisa, hakuna hata sehemu ambayo unaweza mwanga ukaingia kutoka nje. Na uradi huu kama mtu ameshikika kwa dhiki kubwa, basi amke usiku aswali qadhaul haja. Baada ya kuswali qadhaul haja, basi aanze kusoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Asome hii kwa mara 1000. Tunaambiwa hakuna mtu ambaye aliosoma mara 1000 isipokuwa Mwenyezi Mungu alimtoa katika matatizo. Alipokuwa hana pesa, pesa ilikuja.
Palipokuwa kuna mipango, mipango ilikuja. Palipokuwa pako udhaifu, nguvu ilikuja kutokana na uradi huu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Baada ya Nabii Yunus kusema sana hivi, Mungu akasema fastajabna lahu wa najainahu minal ghami wa kadhalika nunjil mu'minin. Tukamsikiliza, fastajabna lahu wa najainahu minal ghami, na tukamuondoa, tukamuokoa katika hilo tatizo. Wanajainahu minal ghami, tukamuokoa. Kwa hiyo yoyote atakayotamasaki na uradi huu, Mwenyezi Mungu atamuondoa katika matatizo. Mwenyezi Mungu na sisi atuondoe katika matatizo kwa baraka ya uradi huu inshallah. Kuyahikum inshallah, mtazame katika chaneli zetu hizi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.